Venye maisha inaenda, ukiona mtu ana support Ruto ni mwenda wazimu. Ukiona mtu amenona tumbo kubwa, matako kubwa, anakuliwa nyuma, wewe ni sawa. Hatuwezi support Ruto hata Raila aseme nini. Sisi hatuwezi support Ruto, tuna support Raila kwenda AU, hatu support Raila kuwa kwa Ruto. Baba, tunaumia. Hao watu ni milionea, saa hii wanakula Christmas, wewe unakula nini? Unakula nini wewe? Ukienda kwa Raila, samaki kwa friji, mkate kwa friji, nyama kwa friji, kwako kuna friji kwako. Uko na friji wewe? Wewe uko na friji? Bwana, tuache ujinga. Na mtu ana support Ruto anajiita engineer na hata kuandika ajui. Wewe ni mjinga wa mwisho. Baba alisema ati usipomsupport au support Ruto. Bwana, mimi kama umeamua mbaya mbaya. Hey, sisi hatuwezi support mtu mwenye anaumiza Wakenya. Baba anatembeanga juu ya gari, ajui maisha wenye Soweto wanapitia maisha gani. Sisi kama watu wa ghetto tumeumia na tunaambia baba venye aliamua aende AU, awachane na siasa ya Kenya, aende AU polepole. Mnanisikiza ama mnisikizi? Na kama umekasirika, come and beat me. I'm ready to beat you. I don't care. Mr. Speaker, jana niliona Martha Karua. Jana niliona Martha Karua ata anatetea Kasongo. Martha Karua, shame on you. Hii bunge watu wameshikwa, Omosha ameshikwa akapigwa mpaka sehemu nyeti zikaenda. Martha Karua kutokea kwa media kuongea ati kwa sababu Kasongo ni mtu wa Mount Kenya, ati Martha Karua anakotoka kusema nyefu nyefu. Wewe Martha Karua umezeeka, kwenda nyumbani, hauna bwana, kwenda kaa nyumbani. Wacha kama mlipanga na Kasongo bwana, hii Kenya huwezi unda president akiwa kwa jeneza, hiyo ni ndani. Na Ruto usiachilie Kasongo, Kasongo akae ndani, Mackenzie sako ndani, Kasongo pia akae ndani. Kasongo ameua Ruto kwa jeneza. Mtu kukuweka kwa jeneza amekuua. Kwani mimi nauliza wewe, nauliza Martha Karua, wewe unajua do na mimi sijui do. Tokea kwa media kesho uniambie ni article gani inasema mwananchi wa kawaida uweke president kwa jeneza.
Article 16.
We ni mjinga. Oria alidanganya watu wanaenda nyumbani na akajificha hapa Soweto. So, Mr. Speaker, for I respect, mimi nataka niambie Martha Karua, wewe ndio ulikataza Raila Odinga alikuwa ameshinda kura 007, ukatoa hiyo macho yako kubwa, ukaambia Kibaki akiachilia unampiga risasi. Ati saa hii umeona Raila Odinga ni mzuri, ati ni msaliti. Wewe ndio msaliti, na usipochungana na sisi watu wa Jacaranda tutakusalimia, tutakupea mimba. Mimi Mr. Speaker, mimi Mr. Speaker,
Mwambie anapewa mimba leo.
kama Nuru Okanga niko na huzuni na ile kitu Martha Karua aliongea jana. Niliona wazazi wa Kasongo, wewe nyamaza hapo, wewe
Ongea Nuru.
niliona wazazi wa Kasongo jana wakisema ati acha Mungu Ruto, ukipenda huyo mtoto mwachilie, nilikupigia campaign. Nani alikuambia ukampeni ni Ruto? Nani alikuambia? Ilikuwa choice yako, kwa sababu mliuziwa porojo Mount Kenya ati Raila hajatahiriwa. Raila ni mzee.
Mkachukua mwenye ametairiwa mkaweka kwa kiti.
Umesahau mchawi, Raila ni mchawi.
Nyamaza, takuchapa ngumi.
Unasahau kusema Raila ni mchawi. Bwana Okanga, maliza.
Namalizia kwa kusema hivi, naambia watu wa Mount Kenya, hii shida ambayo tuko nayo nyinyi ndio mumeleta, na sisi hatutakubali muunde Ruto mweke kwa jeneza, muunde Raila mweke kwa jeneza, mtaozea ndani, mtaozea ndani. Nyinyi watu wa Mount Kenya, nyinyi tutawashika, tutawafunga, mtaozea ndani. Hiyo mchezo anasema ati bwana Ken nani, songa songa, si unipe tu nafasi niongee tafadhali. Wewe huyu mtu anakunywanga pombe, ona mtu anachukua chupa anakunywa na pombe ni huyu. So hiyo one minute mimi nitatumia. Mr. Speaker, mimi naambia Martha Karua, sisi hii bunge tumeshikwa, hatujaiona akitokea Citizen kwa address. Mwisho nataka niambie Raila Odinga, my mentor, Baba Raila Amolo Odinga, tunakupenda. Ukienda AU, ukipita all the best, usipopita all the best. Lakini kama Mungu alipanga baba atakuwa president wa AU, hata we watu wa Mount Kenya wasimame wachawi 100 hawawezi toboa. Baba Raila Amolo Odinga ameshachukua AU. Wacha umoja anasema ako 50-50. Mimi niko 100 kwa 100. Na mimi nataka nimalizie hivi. Nimalizie hivi. Mjukuu ameapisha watu kwa bunge hii mapresident 100. Saa hii ako kwa Natembeya, kwa sababu Natembeya namtumia kitu kidogo. Asipomtumia tena atapisha mwingine. Mjukuu ni kateli.